Okay, my name is Rashid. Nimekuja hapa kwa sababu tulikuwa tumekosana with my ex. Like I had allegations that before apate job alilala na boss wake and which is not good to me. So I've come all the way here so that you can solve the matter. I hope it turns out well.
Naitwa Jambi. Nimeitwa hapa na ex wangu Rashid. Kuna vitu yenye aliambiwa na mabeshte zangu but mi mwenyewe hakunisikiza. So nimekam hapa hivi nione kama at least kama atanisikiza. Akikosa kunisikiza, well and good, tutasema life has to go on.
Ni aje Jambi, long time manze.
Mi niko poa.
Umekuanga wapi bana? Yaani umepotea hadi sija kucheki kwa long.
Si ulinifukuza?
Ai, sasa wewe ni ile story yenye ulifanya. Kwani unadhani ulifanya kitu fiti?
Sawa basi, lakini hivyo venye mi mbona by the way umeniita hapa because mi niko na time mingi, sina time mob.
Sasa nimekuita tu solve hizi vitu sijue ni ex ama.
Unataka tuzisolve aje after kunifukuza kwako?
Wewe si unajua yenye ulifanya. Hiyo ile story yenye nilisikia.
Wewe ulisikia, si ungekuja mwenyewe uniulize ndio niko explain what happened.
Yeah. No, mi waliniambia. Sasa unajua akiniambia na ni your best friend aliniambia eh. Sasa si lazima tu ingekuwa ukweli juu nani Keta anakujua vizuri. So ulipataje kwanza job?
Rashid, Rashid, unajua mahali popo, unajua place yenye yote tumetoka. Mi singeweza kudoze chini kama nyoka na kuna mahali naweza enda nipate wax.
Kwani unanga patient? Hujuingi kuna patient?
Patient.
Najua tulianza na single room. Si tungeenda hadi tukuwe na mansion.
Wewe unakumbuka nikipika na stove tukinunua mutura ya 20 bob ndio maneighbor at least wasikie tumekula kanyama.
Ah, si bora uhai.
Mi maisha kama hiyo siwezi ishi.
Unajua hata ukula mturano ukule uende KFC, si zote ziko sawa kwani?
Na maneighbors wangeingia wapate tunapika mutura, saa hizo tumejichocha mimi na wewe ati kanyama kananukia kwetu.
Eh? Ah, sio ni form, mtura ni protein.
Form.
Eh.
Hey, Rashid, ile maisha yenye ya huko kwenu ghetto mimi siwezani nayo.
Wewe unakumbuka tukitoka Kitale huko hivyo mashambani Bikeke. Tuki hadi wase wakituona wakisema couples goals, alafu sahii unataka kuleta nini hapa?
Na mbona
Hadi wase mtaani watasemaje?
Rashid, wacha nikwambie kitu moja. Ile maisha ulikuwa umenieka nayo siwezani and I won't go back to it.
Sasa siku hizi unajiona Rihanna ati sasa ati unaniambia ati I go back to it. Hizo ni vitu gani eh? Ah, we bana, we acha hiyo story bana, we turudie nani?
Rihanna, na mi mwenyewe ndio nimekutengeneza ukaifiti hivi. Wewe unakumbuka venye ulikuwa unakaa? Tulikuwa tunafua boxer yako, tunakausha na towel, tunaanika.
Ai ulini Ai we huwezi mimi mwenyewe nimejinini huku. Kwani wewe ndio ulikuwa unanibaia manguo? Kwani hizo do tu kiasi hizo.
Hata kama si mimi nilikununulia, ulikuwa na boxer ngapi kwanza? Niambie tu.
Si nilikuwa na tatu.
Moja ilikuwa imeraruka.
Ai, kwani ulikuwa unanisoma? Si zingine nilikuwa navaa chini ya maji.
Na kusoma na wewe ni venye nilikuwa nakupenda, sikuwa nataka uende kama at least iko baridi, nilikuwa na kausha na towel na kuanikia. Wewe hiyo maisha ndio ulikuwa unataka tuishi. Sasa uko na ngapi? Sasa nimekubaia ngapi? To be honest.
Na wewe mbona tuliachana? Mbona tuliachana? Unajua najiuliza hiyo swali hadi nashanga kunini.
Na ndio nasema ungeniuliza, ungeenda kwa Kate, ungeniuliza Jambi, mbona ulifanya hivi?
Alafu wacha nikuulize. Wewe ungetulia, si mimi nilikwambia mi vitu itakuwa sawa. Kuna form nilikuwa nangoja eh.
Form gani?
Alafu nikiomoka hivi ningekuchafua mbaya sana, unajua hivyo.
Rashid, nimekuwekea job tena unaniambia mambo ya form. Form gani hiyo?
Kuna miradi nilikuwa nangoja eh. Ningeomoka tu hivi, ningekubaia hapo hadi mnaita ma nini, ma Range Rover ama ma TX, ningekubaia ile ngori sana, unacheki.
Hakuna mambo ya patient hapo. I could have not waited for you.
Okay, niambie ulipataje nini, ulipataje job?
Wewe uliambiwa nilipata aje job? Mwenye alikuambia si ungemuuliza nilipata aje job?
Si mimi aliniambia ati ulidoze na boss, yani mlishodhol, eh?
Na kama nilimpea kamoja tu, kwani hii ni sabuni atitaisha?
Ah, we bana, acha hizo. So ungempeaje? Kwani mi ulisikia siwezani?
I asked you kama did if you can remember very well, nilikuuliza Rashid, can I do 1 2 3 ndio tupate at least works? Ukaanza kujam. Sasa ukijam tutakula hiyo kujam.
Ama hiyo kazi yenye nimekuwekea
No, wewe unacheki, wewe hukuniambia ati utaenda udoze na boss, unacheki. Wewe uliniambia ati kuna vile utapata job, ulikuwa umerifaiwa mahali. Sasa mimi unajua nashangaa kusikia ati uli doze na boss ati ndo upate hiyo job, yani mlishodhol.
na sasa ukijijamisha kwa hao.
Sasa unajua mimi nashangaa inakuwa eh?
Wewe unakumbuka hiyo siku venye ulikuwa umejaa. Venye ulikuwa umejijamisha, ningekwambia aje? Ningekwambia aje?
Sasa ungengoja moto itulie.
Nitulie na nilikuwa naenda kufanya hizo mambo alafu ndio nipate wax aje?
Eh, manze hadi wewe ni gold digger. Mimi nimecheki tu hiyo, unacheki? Mimi nimecheki tu hiyo, wewe ni gold digger, wewe hatupelekani mahali wewe.
Rashid, usianze matusi.
Si ati matusi, mimi nakwambia kitu real. Wewe manze, mimi sioni niki groove naye, unacheki?
Usianze matusi. Hiyo ndio yenye nilikuwa napewa ndio imekufanya ukue hivi venye uko.
Ai, si ungeacha basi nikufe basi eh. Mimi nilikuwa sawa, mimi nilikuwa fiti hivyo, unacheki?
Ukufe aje?
Mimi nilikuwa fiti.
Ulikuwa fiti side yako. Mi kwangu haikuwa fiti. Mi kwanza nikikumbuka ile mutura, siwezi sahau yenye nilikuwa napika na stove.
Ai, mtura ni form.
Siwezi.
Kwanza unacheki hizo mafood za processed hizo yenye una buy Pipinos, una buy ati KFC, hizo ni bure kabisa. Unajua ukikula mtura na ukule nini zile za mbao, ujue vile ushikisha mbaya sana.
Oh. Kwa hivyo mabeshte wangu wakuja kwa hao, waone tunadishi mutura, unafikiria hiyo ni furaha yangu, si ndio?
Eh. Alafu saa jambi wale saa wale wase wa Kitale watasemaje? Juu walituona tukianza pamoja, that was 2 years ago. Unakumbuka? Unakumbuka vile tulikutana? Nikikwambianga tuko na shingo la upango, unacheki? Hadi ilibidi nimerevisit nini yangu, composition yangu ndo nicheki alafu nikuambie, unacheki?
Rashid, nikuulize swali.
Siulize.
Vile ulinipata, si ulikuwa na mwingine?
Ai, si ndio? Sasa hiyo alikuwa nikaa side chick. Sasa hiyo ndo ukakuja ukakuwa main chick.
Kwa hivyo sikupata hiyo kitu ikiwa fresh, si ndio?
Ai, we kwa maboya kunanga ticha fresh.
The same thing
Hiyo iko sawa tu, hiyo iko fiti.
na kwa madem, na kwa madem.
Eh? Si mi kwanza nilikupata vile ulikuwa.
Vile tu unateta, nilienda kwa mtu mwingine, hivyo ndivyo ulikuwa na msee mwingine and I never complained. Lazima tutengeneze maisha yetu hapo mbele.
Si ndio tunaweza tengeneza, si tunaenda kudoze na wasendo ati utengeneze maisha.
Wasi wa gani ungesema boss moja tu na si sabuni ati itaisha.
Najua si sabuni, lakini unajua the fact that unajua we ni dem, vile unapeana ndo unaendelea kuwear out, unacheki? So wewe ungepeana, wewe ungetulia, si nilikwambia mimi niko na form, niko na uradi. Ungetulia tu kiasi, kila kitu ingekuwa fiti, unacheki? Eh. Sijui mbona ulijipeleka ati huyo nini. Sasa unajua kwanza ya kushuku sana, labda si mmoja, eh? Labda si mmoja. Kwa ulipea huyo, labda si ulipea wengine pia.
Huyo Kate, mnakuanga naye akikwambia hizo mambo zote? Na mnakuanga mkifanya nini?
Ai, si ati kufanya nini?
Mbona niweka maneno kwa mdomo kumaanisha wewe ndio unafanyanga?
Si unaona tena unasema ati Kate nilimjuaje? Kate si ni rafiki yako, kwani wewe si hata unaweza jua rafiki yangu Mato?
Sijakataa, ni rafiki ya wewe, ni rafiki yako aje? Kama ni rafiki yangu mnaongeanga naye nini?
Ai, si tunaongeleanga tu maneno ya kawaida.
Maneno ya kawaida.
Kwani wewe si unaweza kuwa na beshte?
Hiyo maneno ya kawaida ndio naongeanga na boss wangu.
Hiyo yenye ilikuwa different. Yenye ilikuwa different. Wewe ulienda ukadoze naye, unacheki? Eh? Wewe ulidoze naye ati ndio upate job. Wewe si ungekuja tuanze with the humble beginning. Kwani wasee uanzaje? Wasee uanza kiasi alafu wanaomoka siku moja, unacheki?
Oh. Kwa hivyo mimi nilale kama nyoka chini ndio nikubambe, si ndio?
Ai, si ati hivyo. Si ati lazima ulale kanyoka. Si unajua tunaanzia tu hapo alafu kidogo tunanunua kabed hata kama ni 2 by 3.
Unakumbuka nikikuitisha doza pad, ulinipea?
Kwani? Yes, nilikupea shoe.
Hashu. Kuna pad yoyote ulisikia inatokanga hashu apart from ile kitambaa yako nilirarua nikaweka huku chini, si ndio?
Asiona ni form, mbona unalalamika? Sasa sika kitu iko fiti, iko fiti eh. Si unaweza weka hiyo na ikuwe poa.
Kitambaa hadi ukienda inaenda nikionekana na huku nyuma. Do you think it is fair?
Kwani unataka kuimpress nani? Si mimi ndo boy wako eh. So unataka kuimpress nani? Sasa ukiniimpress mimi niko sawa eh. Mimi sitaki kujua ati oh nini, mimi niko sawa. Si lazima uwe impress eh, we ni impress mimi na kila kitu itakuwa fiti.
Uko sawa? Rashid, hiyo maisha yenye unataka mimi niishi, tafadhali siwezani nayo.
Ai, we acha hizo. Unacheki, acha story nyingi jambii. We mimi nakwambia uachane na hizi kuhanyahanya yako. Unacheki eh?
Kuhanya hanya.
Najua ina last scene, najua ina last scene but wache kupeana sana. Umesikia?
Wewe venye unapeanga Kate, unafikiria sasa mimi ndio napeana peananga, si ndio?
Utapeana hadi upewe.
Ai, nani amesema napeanga Kate? Mi sipeangi Kate. Kate ni best, ni Arif.
Huyu kwanza Kate sikumuone. Si ndio nimekuona kwanza amekuleta leo? Amekuja kufanya nini hapa?
Kwani kutembea na mtu iko shida?
Amekuja kufanya nini hapa?
Si tulikuwa tunatembea tu na yeye.
Mimi aliniambia ni best yangu, aliniambia kikam.
Zi yako kuambia. Kwani si best yako anaweza kuwa best yangu?
Acha nikwambie Rashid. Hiyo maisha ya kulala kama nyoka chini, endeni mkalale na yeye, not me.
Ai zi, wewe acha hizo bana. Mi nilikwambia kuna uradi na ngoja. Na ilikuwa tu yani kidogo hivi alafu inakuwa fiti, unacheki?
Na sasa si utumie pesa zenye nilikuwekea kazi, hizo pesa tumia kufanya hiyo mauradi zako.
Azi, mi siwezi hizo miradi zangu ni mimi mwenyewe ndo najua. I'm the man of the house, unacheki? So inafaa ukae utulie, ukae kama bibi eh? Ukae utulie, mi nikuchanue, unacheki? Wewe si lazima uende job.
Oh, unanichanua sasa.
Mi ningesaka job alafu kila kitu ikuwe fiti. Kwani wewe unajua yenye nilikuwa nayo in mind?
Ungenichanua ukiwa na boxer tatu, si ndio?
Eh, si ndio? Kwani boxer tatu, si bora uvae, kwani unavaa boxer ndo wasee wakuone?
Oh, kazi yangu ni kukufulia tu, si ndio? Na kufulia vizuri. Tena nachukua towel naanza kutoa maji, si ndio?
Hadi Willy Paul alisema bora uvae. Una nini vitu nyingi nyingi ati yo sijui Henry what, Henry did this, Henry did what. Mi sitakujua, nacheki inafaa hivi. Wewe unatulia, unatulia, unatulia uambiwe vile inakuanga. Unacheki? Usikuwe na mdomo mingi ati sasa siku hizi umeanza kuongea hizo ma English zako. Mi najua mi sijaenda daro. Mi najua niliachia class 8. Siku hizi ati sijui oh, sijui I don't know, sijui what what. Mi sijali vitu kaa hiyo. Wewe ni demu yangu, wewe ni demu ya, wewe ni demu yangu na mi ndo the man of the house, unacheki? So inafaa utulie.
If you're the man of the house, why don't you provide for me?
Ah, wacha maprovide nyingi zako hizo, unacheki? We inafaa utulie. Utulie mi
Chenye napewa na boss wangu, you don't give it to me. Kazi yako tukiamka, nipe ka nini ka asubuhi. Hiyo ndio tutakula.
si mi nakupea mapenzi. Eh? Si mapenzi nakupea, kwani unataka nini eh?
Yesu na sijakataa unanipea mapenzi, but hiyo mapenzi ndio navaa ama ndio nitakula?
Ah, wewe usijali, mi wewe tutakuwa na mapenzi alafu hizo vitu itakuja baadaye. Wanasemanga kwanza tukae tujue, alafu hizo vitu zitakuja baadaye, hizo vitu zitakuja baadaye. Usishinde ukisema hapa oh what my boss sijui give me hizo ma English zako nyingi na hata hakuna kitu.
Rashid.
Rada.
Hey, rada, money first.
Ati oh, unajua mi najua wewe ni aterere, wewe ni Kikuyu sana. Ikikuja sekta ya pesa unakuanga hatari sana eh.
Yes. Lazima kila kitu pesa, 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 pesa. Hata hizo nguo zenye kiatu yenye ni pesa.
Yes, mi niko na pesa na nilikwambia mi
Pesa zenye nimekuwekea kazi ukajibamba nazo.
usell mtura pale Githurai, unacheki? So mi usiniambie vitu nyingi. Mi upata do, unacheki? So usiniambie ati yo nini. Mi najua vile ningefanya. Wewe usikuwe hapa ati yo sijui my boss gives me this. Ah, huyo ni boss wako. Huyo hadi unajua si yako na wife. Na mbona unamuendea endea huko? Mi nilikwambia mi niko single, niko na wewe. Na kama ni side chicks unamjua ni mmoja tu. Kwani kukuwa tu na side chick moja ni kitu gani?
Ndio huyo Kate, ndio maana akakuleta, si ndio?
Ah, si Kate ni friend with benefits. Yaani tulishodol tu mara moja.
Oh, mulishodho. Pia mimi nilishodho tu na boss wangu.
Eh. Ah, we cheki.
Tukapeana.
Unacheki dem ifai ya shodol, unacheki? Dem inafaa unajichunga kabisa.
Ni wapi kwa Biblia ni wapi kwa Biblia imeandikwa shifai I'm not supposed to kushodho?
Ah, zi hivyo ndio inakuanga. Unajua saa dem ukinini unaendelea kuwear out unaisha, unacheki? So we inafaa una stick to your man. Kwanza mimi. So unaona hadi hizi ma six pack zote hizi unacheki eh? Unacheki kwanza American height alafu makifua na kila kitu. Eh, wewe unajua vile mademu wengi wananitamaningi huku hivi. We unajua saa mimi ni kama unajua Alejandro eh? Eh, mi ndo kama Alejandro bana, usilete hapa nini. Na najua hata sahii ukinikataa mademu wengi watanitaka.
Sijakataa ni
So hata usiniambie hapa ati oh sijui nini nini. Eh,
sijakataa uko fiti. Lakini hiyo ufiti mi siwezi dishi.
kabisa najua hiyo.
I need money.
Ah, mani vitu gani? Si bora nawezana. Ikifika bedroom si mimi nawezana. Kwani hizo vitu ina eh.
Oh, utanidishi kama sijakula, si ndio?
Aziz utakula.
Tuko na midomo ngapi? Wanawake tuko na midomo ngapi? Mbili. Lazima kwanza ushibishe hii ndio kuje kwa hii.
Ah, we acha hizo zako hizo. Hizo Ah, hizo ni za kitambo, unacheki. Mi bora mi nimejenga, niko fiti, nawezana, eh. Mi si kama wale maboya ati kama ukonko ati mavitambi ni wabigi wabigi.
Sijakataa.
Mi nakwambia mi nawezana, unacheki?
Na sijakataa kuwezana unawezana, but pesa,
Eh. Ah, pesa si lazima.
maisha yetu hapo mbele.
Pesa si lazima.
Are you thinking? And then unaniambia ati nikuzalie, nizae?
Ah, si unaweza zana na tupeleke mtoi ushago Kitale, kwani iko nini?
Mimi nizae? Oh, mamako ndio alizaa ama ni mimi nilijifungua?
Tutampeleka huko Bikeke ndani huko. Ah, sinajua eh.
Tumpeleke, nikuzalie tumpeleke.
Unajua kwanza shags vile iko nini mingi, nini shamba ni bigi.
Siuende ukakae huko.
Kwani si tutaenda tulime huko na tuishi huko tu nini?
Nani alime?
Si lazima kusoma.
Nani alime? Mimi.
Mi hadi sija mi nimeachia class 8, unacheki? Nimeachia class 8 na nilipata 152. So hadi masomo hizi mi nimekuja tu Nairobi hivi na nikakupata. Na unajua ni mjeuri sana wewe. Inafaa ushukuru sana, unacheki? Inafaa ushukuru juu unajua mi ni Mluya, unacheki hii vile nimejenga hivi fiti.
Nishukuru nini?
Kuna watu wengi unajua saa doshi vile yuko strong sana, unacheki? Eh, so unajua inafaa hivi, inafaa wewe unini ujue si ningekupeleka Kitale huko tulime shamba huko hivyo na ukule ugali kila siku, kwani shida iko wapi?
Mimi nilime. Mimi nilime. Mimi nilime.
Si bora ujenge, si umesema food ati hatuwezi kula ati nini? We ndakupeleka Kitale tukule vizuri, kuna ugali huko inaitwa vusuma. Kuna kila kitu, kuna madodo, kila kitu. We tutakula ikuwe fiti, unacheki? So usiniambie hapa ati oh, sijui ati I don't know what will eat, I don't know what. We fanye hivi, we stick to me na kila kitu ikuwe sawa, unacheki eh?
Rashid.
So usijifanye fanye hapa ati oh nini nini. Eh, life inakuanga hivi. Eh, so we tutaenda huko Ocha tuishi huko. Awatoi tukizaa si tutapelekea Mokoro, Mokoro atawa take care of them. Eh, si ndio kwani?
Junior amekunia.
Zii, kwani so unaona sasa unasema vitu yenye hakuna, unacheki? So mimi nakwambia we mi ninge take care of it.
Unajua mtoto mwenye amekuniwa ndio anapelekangwa ushago. Mi wangu mwenye nimezaa nataka kujilelea mimi mwenyewe.
Ai, unacheki, unajua uko na kiburi sana wewe. Na unisikizi, na unajua mi ndo boy wako, unacheki? Mi ndo boy wako na mi kwanza huyo boss nda make sure nimemsaka, unacheki?
Wewe ndio una umsake kama nani?
Eh?
Umsake kama nani?
Sina msaka, atajua, atajua.
Aje?
Mi sitaki mtu amess na demu wangu.
Hiyo na tutakosana na wewe mbaya sana. Kwa sababu unipeangi do, kuna pesa yote unanipea?
Ai, ati ai, si lazima, sinaletanga unga.
Eh?
Sinaletanga unga.
Unga tu.
Eh.
Unga tu.
Kwani si tunaweza kunywa asubuhi ugali yenye melala na chai? Kwani si ni life? Si bora tu uko na maisha. Kwani unataka vitu nyingi ya nini?
Sijakataa, sijakataa.
Unataka vitu nyingi ya nini?
By that moment tulikuwa tunakula hivyo, but saa hii siwezi. Saa hii siwezi. Hiyo nayo sikuchoche ona.
So umepanda bei, si ndio?
Yes, saa hii niko high class kidogo.
Unajifanya hapa ati umepanda bei. Ah, high class zako peleka huko. Hakuna cha high class. We come tuishi kwa hiyo single room. Si nimekuambia mi niko na mikakati. We toka kwa hiyo one bedroom unajifanya fanya huko nini? Na mi nilikuwa na wewe hiyo wakati wote nimejua huko hivyo.
Mimi nitoke one bedroom niende single room. My friend, read my lips.
Si ndio? Kwani iko nini? Tukiishi huko Kayole kwani siko fiti? Iko sawa, wewe usiniambie hapa ati oh nini nini eh. We kuja tuendelee na maisha, tushodhol, tufanye kila kitu itakuwa ni sawa, unacheki?
Kazi yako ni kushodho, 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 kushodho. Me, I just need money.
Mani si nimekuambia tutaenda shags.
Sikudanganyi. Wewe Rashid, tafadhali enda kwa huyo kitu wako, muishi na yeye, fanya kenye unataka.
Ah, Kate si nimekuambia ilikuwa tu one night stand. Haikuwa ati tukae na yeye. Kwani sio ilikuwa tu ka side chick yenye nilipita nayo alafu kila kitu ikakuwa fiti. So usiniambie hapa ati maneno ya Kate. Ah, mimi usiniambie maneno ya Kate. Kate alikuwa tu hivyo, unacheki? So mimi nakwambia we stick to me. Eh? Unacheki wanasema mwanaume mwenye miraba, unacheki sasa hiyo miraba and everything ndo mimi, unacheki? Kwanza unaona hii kifua hii. Unaona hii kifua hii ni six packs hii. So inamaanisha kila kitu hadi huku chini iko fiti na nawezana mbaya sana. So wewe sikuwa hapa ati oh, najua hata boss hawezani. Ni mtu anakula tu zile mabika huko hivyo na ma hot dog. Hiyo what's that?
Hey, Rashid, acha nikwambie kitu moja. Kwangu pesa ndiyo ya muhimu zaidi.
Sijui ni Kikuyu.
Ile maisha yenye ulinionyesha siwezi taka kuishi tena. Nilikuvumilia, nilikupenda. But wewe hutaki ku move on. You don't want to, unataka tuishi mahali pale pale pa mutura. Sasa nimepanda bei.
Ah, siko sawa, si after all tutadedi ama?
Si hapo tu iko sawa. Iko tukiishi kwa hiyo ghetto iko fiti. Unacheki hiyo nini? After all tutadedi na watatuzika. So what is the essence, eh? Hakuna kitu.
Wewe kama unakufa kufa peke yako.
Kwani si hata utakufa? Kwani ama we ni building yenye huwezi kufa ama we ni nini?
Ah, kwa kila asubuhi naambia Mungu anisaidie, I see the day after today.
Yes, utasee the day after today. Kwani wewe unashinda Nelson Mandela? Unashinda Bob Collymore. Ya walikufa na walikuwa watu wa pesa, mamilionea kabisa eh. So usijifanye hapa tio nini nini. Pesa ukuanga na itaisha na utakufa. So we kaa mgeto tuishi tu hiyo life yetu hiyo. Unacheki?
Mimi nikuje nifungiwe hadi mlango na randi.
Yeah.
Hey! Ah, not me. Mi si hiyo maisha sitaki.
Kwani si tunaweza epa landlord?
Kufungiwa nyumba. Unajua tulifungiwa nyumba kwa miezi ngapi? 3.
Ah, si ni tatu si.
Na ulilipa by the way?
Ai, si niliongea na yeye.
Hmm? Kazi yako ni kuniaibisha kwa maploti, kuniaibisha kwa maploti. Sijui mnazita aje?
Unasikia hata hujui inaitwa six packs, unacheki? Inaitwa six pack. So usijifanye hapa tio nini. Unacheki?
Eh.
So we mimi nakwambia we stick on me. Kwani hatuwezi epa landlord? Watu wangapi anaweza hadi si tunaweza ua huyo landlord asituitishenge rent.
We fanya hivi. Mi story yangu mi na wewe zi. Wacha ishie tu hapo.
Atiishi hapo.
Sitaki story mob.
So mi jamii nimekuambia. We come home, unacheki? We come home, tutaona vile tutaunda hiyo kila kitu. No, see, I'm the man of the house, unacheki? I'm the man of the house. So you should listen to me. Unasikia?
Like I've said, Rashid, wacha tuachie tu hapo.
Eh.
Sitaki story mingi na wewe.
Ah, we ishia, hadi niko na mademu wengi, hadi Kate ako hapo. Ah, we ishia, kwani unadhani hiyo kitu ni ya gorofa? Ah, we jitoe bana.
Sawa basi. Nimemeet na ex wangu. I think were not as good as I expected. Anyway, kila mtu na maisha yake juu mi sitaishi kulala chini kama nyoka. Wacha tu nipambane na hali yangu, maisha yangu. At least I'm somewhere right now.
Okay, I was able to meet up with Jambi. It didn't turn out as I expected. Huyo msichana ni mjeuri sana and I don't see kama tunaweza have nothing with her. So me just take her as a gold digger. I can't even go back to her. So I just want to call it off. Yeah, na sioni kama tutapelekana mahali. So I just call it a quit.